Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ametupa nafasi tena ya kuwepo Tunduma FM. Tunajua ni kwa kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, uliye baba yetu, uliye tumaini letu, hatuna mwingine Jehova aliye kama wewe. Pokea matukuzo, pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mkuu mtakatifu tunayekupenda. Asante Jehova kwa ajili ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Asante mwaminifu kwa ajili ya yote anayesikiliza juu ya mafundisho yote yanayopita Tunduma FM. Baba, ninaachilia uwezesho wako Baba wa kujua na kutembea kwa kile ambacho Baba unaachilia katika Tunduma FM. Baba, ninajidhiri kwako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nikiomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye ni tumaini letu, ambaye ni baba yetu. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tunaingia kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo la leo, wokovu ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Somo la leo, wokovu ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu sana, na Mungu wetu anatupenda na anampenda kila mtu. Haijalishi umpendi, lakini yeye anakupenda. Haijalishi namna ambavyo umejikatia tamaa, lakini ndani yake yeye ana upendo. Ndiyo maana unakuta namna ambavyo yeye anafikiri namna ambavyo unahitaji kurudi kwake. Ndiyo maana ndani yake kumejaa upendo mkubwa. Wakina Petro walienda siku moja wakaona Yesu yuko na dada mmoja ambaye ni kahaba. Na walipofika pale wakasema huyu Yesu ni kwamba hafahamu. Sema mwalimu, huyu humfahamu tu, tabia zake ni mbaya sana. Yesu akawachunguza na akawaangalia, akagundua mazingira yao sio sawa. Alafu Yesu akawajibu kama mwalimu, akawaambia hawa ndiyo niliyojia. Akawaambia labda niwaulize maswali. Akawaambia hivi, kama kuna mtu amekopa, kwa leo hii tunaweza tukasema mtu amekopa labda milioni 50, mwingine amekopa milioni 1, mwingine 500,000, mwingine amekopa 1,000. Alafu akaja yule ambaye anahitaji, amewakopesha, anahitaji sasa awasamee wote. Akasema nani atafurahi zaidi? Kwa kuwa wakasema huyu wa hela nyingi ndo atafurahi zaidi. Ndivyo akawaambia, ndivyo ilivyo. Mimi hawa ndio niliojia. Pamoja na kusema wewe unaweza ukajihesabia kwamba ni kama wewe una haki, lakini nilichojia nimekuja kwa ajili ya mwenye dhambi. Ndicho ambacho alichofia msalabani Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua, najaribu kusema kile ambacho tunahitaji kufahamu na kujua maana yake nini juu ya kitu cha uokovu. Usipojua uokovu ni kwamba itakuletea shida sana, na ndiyo maana wapo watu wengi wanaona wanaweza kwenda kanisani kwenda kusali, wanaweza kaenda kwenye madhehebu mbalimbali alafu wakajua wameokoka. Si kweli. Paulo ambaye aliitwa Sauli, aliitwa Sauli badala ya kuitwa Paulo. Yeye alikuwa anaenda kanisani, lakini alikuwa anatafuta waliokoka na alikuwa anawaua. Wokovu haujaanza sasa. Ni kwamba Yesu alicholeta hapa duniani, alileta wokovu. Na anavyosema ni mtume nani duniani ambaye anaweza kuwakomboa wanadamu? Kwa nini? Mungu alikuwa bado na upendo na sisi, Na hata sasa na upendo na sisi. Ndipo Yesu akasema, nitume mimi Bwana nikawakomboe wanadamu. Na akashuka, akaacha enzi yake, akaacha utukufu, akaacha kila kitu, na Mungu akasema, ninamtuma mwana yule ambaye nimpendaye, na akashuka. Ndiyo maana akafa, na alivyokufa akafufuka, na ndipo ambapo sisi tunapata uokovu ule, na wala hatulipii kitu chochote.
Amen.
Umefikiri namna ambavyo ilivyo, unahitaji kufikiri sana. Niko kwenye habari ya uokovu. Ukijua uokovu, kuna kitu ambacho kitakupeleka sehemu kwenda sehemu nyingine, lakini pia ndani ya uokovu kumejaa kile ambacho ni haki yako kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ucheki kwenye neno la Mungu kwenye Marko 16 ule mstari wa 16. Nipo kwenye habari ya uokovu. Nimesema watu wanaenda kanisani, wanaenda kwenye madhehebu mbalimbali, wanaenda kwenye huduma mbalimbali, wao wanajua wameokoka. Lakini nataka nikuchambulie kwenye habari ya uokovu. Marko 16 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, aaminie na kubatizwa, huyo ni Yesu anawaambia wanafunzi, ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini Yesu anasema yule asiyeamini, ina maana atahukumiwa. Kwa hiyo uokovu uko duniani. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo kuna kuamini, lakini pia kuna kubatizwa, lakini pia kuna kuokoka. Sasa mimi niko kwenye kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu huwezi kuamini kama huwezi kuokoka kama hujaamini. Kwa sababu kuna tofauti kati ya kuokoka na kuamini. Kwa sababu kwenye kuamini yupo jamaa ambaye alikuwa ni mwizi, waliopigiliwa na Yesu, waliosomewa pamoja na jambazi na majambazi wawili, lakini na Yesu katikati yao. Yeye aliamini, alafu alikuja akaokokea msalabani, na majibu yakatoka pale pale kwamba kuanzia sasa tutakuwa wote mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo alipata uokovu pale msalabani, lakini hakubatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simaanishi kwamba kubatizwa hakuhitajiki, lakini najaribu kukwambia kile ambacho ukiamini na kuokoka ni kwamba ukafa, labda wamekupangia kubatizwa Jumapili alafu ukafa Jumamosi, ni kwamba unaenda mbinguni. Lakini usimaanishe kwamba kile ambacho ninachokieleza ni kwamba unahitaji kucheki. Tunachocheki ni namna ambavyo uokovu ulivyo, na uokovu namna ambavyo una mamlaka kwa uliyeokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka utawalaumu watu, utawalaumu watu. Kwa nini? Kwa sababu huna kitu ambacho unajaribu kujipigania kimwili, lakini kumbe kwenye uokovu ina maana utakupa kupigana rohoni. Kwa hiyo ukipigana rohoni ni kwamba italeta matokeo kwenye mwili. Kwa hiyo kama hujaokoka utaendelea kulaumu, sijui hiki, sijui kimeenda hiki, sijui hiki kimeenda hiki. Kwa nini? Kwa sababu hujaokoka. Lakini kanisani unaenda na sadaka unatoa, lakini hujaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cheki Wakorinto wa pili ule 6 ule mstari wa pili. Wakorinto wa pili 6 ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika na kusikia siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni Wakorinto wa pili 6 ule mstari wa pili. Inasema saa ya wokovu ni sasa. Unajua kuna mtu mwingine ambaye tunaongea naye hapa na ninafundisha hapa, yeye anajaribu kusema saa ya wokovu labda mpaka ukifa. Saa nyingine mwingine anasema wokovu duniani haupo.
Unajua Mungu anavyoeleza, neno linavyoeleza juu ya saa ya uokovu ni sasa. Ni sasa kwa jinsi ambavyo ulivyo hapo. Kwa hiyo kama huwezi kuwa na uokovu ukiwa mzima, ni kwamba ukifa uwe na uhakika huna uokovu. Mwingine hanielewi vizuri. Kuna siku moja kulikuwa na tajiri lakini pia na Lazaro. Yule akafa tajiri akazikwa, lakini Lazaro akafa akachukuliwa kifuani pa Ibrahim. Kitu kilichotokea ni kwamba yule tajiri akamwambia kile ambacho anakiona, akamwambia Ibrahim, naomba mtume huyo aende kule, aende mbinguni, ili aende duniani ambako sasa amekufa yuko kuzimu, aende duniani, alafu kabla hajaenda duniani aje auburudishe moyo wangu. Alikuwa anataka uokovu, lakini Ibrahim akamjibu akamwambia, kati yangu na kati yetu na wewe ni kuna shimo kubwa. Kwa hiyo namna ambavyo ulivyo unahitaji kuwa hivyo hivyo, na haiwezekani kupita hapa. Na alienda mbali tajiri, alienda mbali zaidi, akasema ikiwezekana basi mtumeni huyo Lazaro akawaambie watu, kwa sababu tajiri inaonekana alikuwa anamtuma sana Lazaro. Kwa hiyo chochote ana alivyofika kuzimu, na aliona kwamba ni kama ni kawaida tena atamtuma, kwa sababu Lazaro alikuwa anaokota makombo, namna ambavyo maisha yake alikuwa anaenda nayo, lakini ndani yake alitunza uokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yake alikuwa ametunza uokovu wa Mungu. Ndicho ambacho kilimpa namna ambavyo alikaa kwa starehe, na akasema basi kama haiwezekani, huyo ni na alishakufa. Na alivyosema hivyo ni kwamba kitu kilichotokea ni kwamba akawaambia basi nenda ukawaambie. Biblia haijaeleza ni watu wangapi, lakini alisema ni watu watano. Haijaeleza alikuwa labda baba yake, labda alikuwa mke wake, labda walikuwa na watoto aliokuwa anawapenda. Akasema wako watano, kawaambieni kama haiwezekani kwangu, basi kawaambie wale wasije kwangu, wasije huku. Kwa hiyo wale wakapate uokovu, maana huku kuna mateso makubwa. Na yule Ibrahim akamwambia hiyo haiwezekani. Ni kwamba akishindwa kuwasikiliza wakina Musa, ni kwamba huku hawezi kuja. Akishindwa kuwasikiliza watumishi walioko duniani, huku hawezi kuja, na hawezi kutoka huku kwa wafu akaenda duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unahitaji kufahamu sana, lakini ukifahamu hiki kitu kitakutengenezea matokeo ya kile ambacho unahitaji kujua na kufahamu. Uokovu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uokovu ni kupona. Uokovu ni kuishi ndani ya Kristo. Uokovu ndicho ambacho Yesu alichojia duniani. Ndicho ambacho Yesu aliamua kukaa hapa duniani miaka 33 kwa ajili ya upate uokovu mwanadamu. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu hesabu aliyopiga na Yesu alikubali kufanya hicho kitu kwa sababu aliona ana uchungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Mathayo 24, Mathayo 24 ule mstari wa 13. Mathayo mtakatifu 24 ule mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwingine haelewi maana yake nini juu ya kuvumilia mpaka mwisho, kwa sababu sawa sawa na mstari ule ambao nimeusoma pale wa Korinto wa pili 6 ule mstari wa pili, neno la Mungu namna ambavyo inasema saa ya uokovu ni sasa, inavyosema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mwingine anasema hata inakuweje mwalimu? Ni kwamba yule atakayevumilia kwenye uokovu, Siku unavyokufa au siku Yesu anakuja kulichukua kanisa, ni kwamba unaokoka. Lakini kama huwezi kuvumilia, mwingine anasema huwezi kuvumilia ukiwepo hapa duniani. Ni sahihi jinsi ambavyo wewe unavyoona, lakini najaribu kama mwalimu kukwambia unavumilia kwenye nini? Unavumilia kwenye wokovu. Kwa hiyo ikisema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo kuna kuvumilia ndani ya wokovu. Mwingine anaanza wokovu alafu anaachana nao. Kwa nini? Ameshindwa kuvumilia. Kwa hiyo kama huwezi kuvumilia, ni kwamba ndani yako huwezi kufika mwisho. Lakini Biblia inatuambia atakayevumilia mpaka mwisho. Unavumilia kwenye nini? Kwenye wokovu. Mwingine anasema haelewi vizuri. Ukipanda ndege, ina maana ukavumilia mlimokaa kwenye ndege, ukafika kwenye uwanja wa ndege sehemu nyingine, au umetoka airport Songwe alafu ukafika airport Dar es Salaam, ni kwamba umevumilia kwenye ndege mpaka umefika. Kwa hiyo kwenye kuvumilia mpaka mwisho ni kwamba ni kwenye uokovu ambao uko nao. Kama utavumilia mpaka mwisho ndipo utafika mbinguni. Kwa hiyo mwenye kuvumilia ni kwamba uweke kama kwenye uokovu, ni kama ni kwenye ndege. Kwa hiyo kuna watu wakifika kwenye ndege au kwenye gari wanaamua kushuka. Kumbe huhitaji kushuka, huhitaji kupata haraka haraka, kwa sababu uko ndani ya ndege, uko ndani ya uokovu ambayo inaenda kukupeleka kwa matokeo ya kila ambacho unahitaji kufahamu. Kwa hiyo neno linasema ukivumilia kwenye uokovu hata mwisho ndiye utakayeokoka. Kwa hiyo kama huwezi kuvumilia mpaka mwisho, ni kwamba uokovu umekushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukifahamu hiki kitu kitakupa matokeo mazuri sana, lakini kama usipofahamu kitakusumbua. Neno la uokovu lina upana mkubwa. Uokovu ni mkubwa sana. Uokovu una kila chochote ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu Yesu kukaa miaka 33 alikuwa anatengeneza njia moja ya upate uokovu. Hakuwa anatengeneza njia moja ya kusema uwe Mkristo. Uwe Mkristo ndani yako una Yesu, lakini kama huna Yesu ni kwamba uwe na uhakika ni hasara. Kama mwalimu nasema ni hasara kukaa kwenye kanisa alafu hujaokoka. Uwe na uhakika ni hasara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Waibrania 2 ule mstari wa 3. Waibrania 2 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, sisi je, tutapateje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha akathibitika kwetu na wala waliolisikia. Inasema utapateje kupona kama usipoujali wokovu mkuu ulionenwa na Bwana? Kwa hiyo kama huwezi kujali wokovu, ni kwamba ndani yako huwezi kupona, kwa sababu inategemea namna ambavyo ulivyo na namna ambavyo inakupa matokeo ya kila ambacho unahitaji kuishi, kwa sababu wokovu utakulimit. Inasema utapateje kupona? Kwa hiyo kama huwezi kuwa na uokovu, ni kwamba ndani yako uwe na uhakika huwezi kupona. Kama neno kwenye Waibrania inatuambia kwenye Waibrania 2 ule mstari wa 3 nasema, sisi je, tutapateje kupona usipo ujali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo ndani ya wokovu unakupa haki, ndani ya wokovu unakupa kusafiri vizuri, ndani ya wokovu unakupa kukuelekeza namna ambavyo unahitaji kwenda. Lakini kama huwezi kujali wokovu, ni kwamba ndani yako huwezi kwenda na huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu inategemea namna ambavyo una haki namna gani. Kwa sababu Mungu hakutuumba tuishi maisha ya kujitegemea. Mungu alituumba sawa sawa na jinsi ambavyo aliumba samaki zikae ndani ya maji. Kwa hiyo ukiwa nje ya wokovu ni kwamba ni kama ni samaki ambaye amewekwa kwenye maji, ghafla ametolewa amewekwa kwenye nchi kavu.
Atakuwa ndo anacheza, lakini hawezi kufanya kitu chochote. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ndani yako unahitaji kufikiri namna ambavyo inasema usipojali uokovu mkuu tutapateje kupona. Kwa hiyo huwezi kupona kama usipojali uokovu mkuu namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lakini ukikaa ukifikiri ni kwamba itakupa matokeo ya kila ambacho unahitaji kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini kama huwezi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, uwe na uhakika ni kwamba hujali uokovu na hakiwezi kuja. Na uokovu lazima uokoke. Kama hujaokoka, uwe na uhakika mbinguni huwezi kwenda. Lakini si tu kwenda mbinguni, lakini hata haki zako hapa duniani huwezi kupata, kwa sababu ndani yako hakuna kinachojaliwa kwako. Kama hakuna kinachojaliwa kwako, uwe na uhakika una kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo haijalishi kwamba wewe sijui ni nani, wewe una mazingira gani, wewe una matokeo gani, hicho hakijalishi. Kinachojalisha ndani yako umebeba uokovu. Kama hujabeba uokovu, ni kwamba unasema utapateje kupona? Kwa maana hii huwezi kupona kama hujali uokovu. Kwa hiyo uwe na uhakika ni kwamba ndani yako hakuna kitakachokuwa kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huo wokovu umenenwa na Bwana, lakini pia Yesu ndicho alichokuja kwako, ndicho alichokuja kwangu.
Amen.
Ndiyo maana ninakwambia wewe ambaye hujaokoka una nafasi kubwa ya kwenda kuokoka kwenye kanisa lolote, kwa sababu tunahubiri mikoa zaidi ya mitatu, zaidi ya minne, tunafundisha mikoa zaidi ya mitatu mpaka minne, lakini pia kwenye YouTube tunasikika dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake unahitaji kufahamu. Usipofahamu hiki kitu lazima kitakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukaokoke, ili ukiokoka itakupa haki.
Amen.
Ukiokoka ukipata uokovu itakupa matokeo ya kila ambacho unahitaji kutembea ndani ya Kristo, ndani ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cheki ule mstari Mathayo 7 ule mstari wa 7. Mathayo 7 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. 8 inasema, kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kitu ni kwamba unahitaji kufahamu huu mstari. Sio kila mmoja unaweza ukawa Mkristo lakini ukaomba huwezi kusikika, kwa sababu anasema ombeni nanyi mtapewa, alafu anasema bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo anaowaambia ni wale waliokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka ni kwamba ndani yako hakiwezi kutokea, kwa sababu mazingira yake yanategemea unayeomba, unaomba kwenye nafasi ya nani. Ukiomba kwenye nafasi ya ukoo wako huwezi kupokelewa. Ukiomba kwenye nafasi yoyote ambayo wewe unajua kwamba saa nyingine una cheo kikubwa, saa nyingine ni meneja, saa nyingine huwezi kupokelewa, kwa sababu inategemea kwamba nasema ombeni nanyi mtapewa. Anawaambia wapi? Anawaambia waliokoka. Kwa hiyo kama wewe unaenda kanisani, unaenda tu kusali, lakini uokovu una shida nao, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako huwezi kupata, kwa sababu inategemea namna ambavyo nafasi yako ilivyo kwa Mungu. Kwa hiyo kama nafasi yako alafu anawaambia kama umeomba utapewa, lakini anasema bisheni nanyi nitawafungulia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kubisha inakupa matokeo ya kile ambacho kwamba Mungu anajua ndani yako, vitu ambavyo vinaweza vikawa vimefungwa kwako, alafu vitafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu umebisha. Kwa nini? Kwa sababu umeomba. Kuomba kwako kunategemea kwenye nafasi ipi. Unaweza mkaenda wote mkawa mko kanisani, mko watu 800, alafu mnaomba ombi moja, alafu akasikika mtu, wakapewa watu 10. Kwa nini? Ndio wanaosikika. Mwingine umeanza kuomba hilo hilo swala, unaomba hicho hicho ambacho unaomba, wala hakuna anayesikia. Kwa nini? Inategemea namna ambavyo ulivyo, namna ambavyo nafasi yako Kwa sababu hujibiwi kwa sababu ni tajiri, hujibiwi kwa sababu unavaa suti, hujibiwi kwa sababu wewe una cheo, hujibiwi kwa namna nyingine yote, lakini unajibiwa kwa sababu ndani yako kumebeba uokovu. Lakini kama hujabeba uokovu, ni kwamba uwe na uhakika huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unahitaji kufahamu. Imeeleza hapo 8, inasema kwa maana kila aombaye hupokea, atafutaye huona, na abishaye atafunguliwa. Kwa hiyo yeye yuko tayari kukufungulia, yeye yuko tayari kukupa kile unachoomba, lakini haombi kwa nafasi nje na wokovu. Lazima ukiwa ndani ya wokovu ndipo unaposikika. Kwa hiyo kama uko nje ya wokovu, ni kwamba ndani yako huwezi kusikika. Kwa hiyo unahitaji kufahamu na kujua maana yake nini juu ya wokovu, maana yake nini juu ya kuomba, maana yake nini juu ya kutembea na neno la Mungu, maana yake nini juu ya kutembea na wokovu, kwa sababu wokovu ni mamlaka, mwingine hawezi kuelewa. Unaweza ukaamrisha kitu kuanzia sasa, ukaambia wachawi wasipite hapa, na wachawi hawatapita, kwa sababu watasema nani kasema? Watasema huyu ni Mwaigaga, ni Yeremia Ebeneza Mwaigaga kasema hakuna wachawi, na hawatapita. Unaweza ukasema wachawi na wazamisha wote, na wazamisha wote, mpate tocha, na wote wakapata tocha uliotamka. Kwa sababu kati ya kitu ambacho wachawi na mapepo na nguvu za giza zinasubiri matamko ambayo mtu aliye mwenye haki kwamba asijakatamka hiki, asijakatamka hiki. Na sasa ukitamka, kwa sababu inakuwa ni sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ikishakuwa ni sheria, ni kwamba ndani yake unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kile ambacho ulicho nacho. Kwa hiyo uokovu utakupa mamlaka ya kuishi vyema hapa duniani, kwa sababu ndani yako hakuna mchawi, ndani yako hakuna mganga, ndani yako hakuna chochote ambacho kinaweza kikakutishia. Mungu yeye utasikika ndani yake ukibeba uokovu, lakini nje na hapo ni kwamba unakuwa umefeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unahitaji kufahamu maana yake nini. Nimesema ni namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko nafundisha, nina nusu saa, unahitaji kufahamu mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, kwa sababu lengo na nia uweze kupata maarifa ya wokovu, lakini nje na hapo huwezi kwenda, kwa sababu mazingira yako yatakusumbua. Kwa nini? Inategemea wewe ni nani, kwa sababu ukiwa wewe ni nani ndicho ambacho Mungu anajali kwako. Nje na hapo huwezi kupata hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanaotaka kutupata kwenye YouTube, ngoja atamke huyu mtumishi. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wasikilizaji wetu ambao mnatamani kutupata kwenye YouTube channel, mnaweza kutupata kwenye YouTube channel yetu kwa kuandika Ebeneza TV. Ebeneza TV kwa Kiswahili. Then usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata mafundisho. Amen.
Amen. Baba, utukufu na heshima ni vyako, hatuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu Baba, ambaye hajapata neema ya kuokoka, mpe neema yako Bwana akaweze kuokoka, ili akaweze kuyaishi haya ambayo Baba umetoka kuachilia kwake kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, hapana mwingine Mungu aliye kama wewe. Wengine Baba, shida zao wamekuwa wanasumbuliwa na magonjwa, lakini wamekosa neno lako, wamekosa wokovu. Ndiyo maana kinawatesa, ndiyo maana wanaishi maisha ya utumwa. Lakini Mungu wetu mtakatifu, muwezeshe na mjalie msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza. Mpe neema yako Baba ili aweze kukujua. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu mtakatifu tunayekupenda. Tunaliinua Baba na kulibariki jina lako. Pokea heshima na adhama ni kwako. Na vunja na kuharibu nguvu zote za giza Baba, Hazina nafasi. Na alika uwepo wako utawale mwaminifu na kumiliki. Achilia uokovu ndani ya msikilizaji wangu huyu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Pokea heshima, pokea matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Wewe ni Mungu tunayekupenda, wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Namba yangu ya simu ambayo unataka kunipata kwenye namba yangu ya simu 0753 697 281, 0753 697 281 kwa msaada zaidi. Shalom, shalom.